Licha ya kuwa alikutana na vikwazo, licha ya kuwa alikutana na maneno yanayotisha, licha ya kuwa alikutana na maneno ya mfalme, hakuondoka kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wao wanayasaliti maneno yao, wanayasaliti maneno yao, wanausaliti ukiri wao. Isiwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Yasitokee hayo kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Yasitokee hayo kwako katika jina la Yesu.
Amen.
2026 maneno yako yakawe matendo, maneno yako yakawe maisha, maneno yako yakawe maisha ya watu, maneno yako yakawe matendo katika jina la Yesu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Maandiko anasema akasema, sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Hakuangalia kimeandaliwa nini mbele yake. Kuna watu wakiwa wamefunga, wakifika nyumbani kwao zimeandaliwa kuku, wanasahau kama walifunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akikuta nyumbani kwao kuna baga, amesahau, sema kikinipita hiki leo sitakipata kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anasahau kama alifunga, anataka afunge siku ambayo kuna derega, anataka afunge siku ambayo kuna saza kule nyumbani, anataka afunge siku ambayo kuna mboga ambayo haifai.
Amen.
Ukiona mtu wa namna hiyo hajaokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi nini utakikuta unakoenda, hakikisha unasimamia maneno yako, hakikisha unayaishi maneno yako.
Amen. Amen.
2026 lazima uwe wa maneno yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe mtu anayeishi ukiri wake, kwa sababu usipoishi kwa namna hiyo, bado Mungu si Mungu wako. Mungu anasema mimi ni Mungu naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Okay, ukisoma kwenye Mwanzo anasema hivi, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wa kwetu ili akatawale. Angalia, Mungu ni Mungu anayeishi ukiri wake, anayeishi maneno yake. Kama hutaweza kuyaishi maneno yako, Mungu ninayemsema si Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu awe Mungu wako, lazima ujue kuyaishi maneno yako. Kwani kwa sababu huo ndio mwanzo wako, kwani kwa sababu huo ndio ukurasa wako.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Danieli aliyaishi maneno yake, hata kama alikutana na vitisho, lakini aliyaishi maneno yake, akakataa chakula cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio Mungu alimwambia. Kuna vingine sio mpaka Mungu akwambie, lazima ufanye maamuzi humo ndani.
Yes.
Na usiku wa leo hakikisha unafanya maamuzi mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Kama hujafanya maamuzi mbele za Mungu, kuna maeneo ambayo maneno yako hatakuwa na nguvu. Kwa nini? Hajabeba nafasi? Kwa sababu nafasi yoyote unayoitaka inaanza mwanzoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana, na maandiko anasema Mungu akawafanya kuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi.
Amen.
Kwa nini walikuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi? Yale maneno yao ya kwanza, ule ukiri wao wa kwanza uliwameza waganga na wachawi mahali wanakoenda. Tishopsahakata isibira. Ninachotaka uelewe, maneno utakayoyasema siku hii ya leo yanawameza adui zako siku unazoziendea, miaka unayoiendea na miezi unayoiendea.
Yes. Amen. Yes.
Kila adui aliyoko kwenye huo mwezi atakuwa hana nguvu kwako, atakuwa hana uwezo kwako, atakuwa hana mamlaka kwako.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haya jamaa, maamuzi yao ya kwanza walioondoka nayo nyumbani kwao, hayo ndio yaliyowafanya yawameze waganga na wachawi. Hawakuambiwa na Mungu, hawakuambiwa na kuhani, hawakuambiwa na mtumishi yeyote, lakini walijua nafasi yao. Bwana kupatia kujua nafasi yako, Bwana kupatia kujua nafasi yako, Bwana kupatia kujua mwanzo wako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen. Amen.
Maamuzi yako ya leo au ukiri wako wa leo ndio unaozimeza siku zinazokuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana kule mbele hao wale wakasema, wakaambiwa fanya hiki, wakaambiwa tenda hiki, ila maamuzi walipoyasimamia yalimeza kila aliyeko mbele yao.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikawa hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua Biblia yako kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9. Kumbuka nazungumza kwa habari ya kuvuka. Nazungumza kwa habari ya kuvuka. Lakini huwezi kuvuka kama hujachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 9 nitaanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, sikiza e Israeli au e Mtanzania, hivi leo unataka kuvuka mwaka 2025 kwenda 26. Hapa ameandika Yordan, uingie kwa kuwamiliki mataifa. Uingie kwa kuwamiliki mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukaingia kwa kumilikiwa na kuna kuingia kwa kuwamiliki. Sasa tunachotafuta ni ule umiliki wa 2026. Ni ule umiliki wa kila mahali unakwenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nasema sikia e Israeli. Sikiliza. Kwa sababu nilikwambia jana nikasema usiposikiliza kuna vitu huwezi kuwa navyo. Biblia inaposema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo mwanzo wa imani ni kusikia. Mwanzo wa imani yenye nguvu. Kuna watu ambao walisimama na Danieli, kwa kule kusimama pamoja naye, waliposikia maneno aliyoyasema, hauoni wao walikiri, hauoni wao walisema hatutajitia unajisi, ila walipolisikia neno lililotoka kwa Danieli, lile neno liliwafanya na wao kuwa na nguvu, na wao kusimama sawasawa, na wao kuwa washindi. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ushindi haukuanzia kwao, ulianzia kwenye kinywa cha Danieli alipoazimia kutoka ndani.
Yes.
Ushindi wa ndugu zako upo kwako.
Amen.
Yale maneno utakayosema wewe ndio yatakayowabeba. Yale maneno utakayosema wao usiku wa leo ndio yanayokwenda kuwanyanyua. Yale maneno utakayosema wao usiku wa leo ndio yanayokwenda kuwalinda. Yale maneno utakayosema wao siku ya leo ndio yatakayowatunza. Kwa maana usiku wa leo utakaposema kwenye familia yangu sitaki utokee msiba, hautatokea. Kwenye familia yangu sitaki tuwatokee wao vipofu, hawatatokea. Kwenye familia yangu sitaki wazaliwe vilema, hawatazaliwa. Ni kwa sababu umekataa, ni kwa sababu umesema, ni kwa sababu umetamka, ni kwa sababu umesema. Ile sura ya Bwana na mfano wa Bwana, kama yeye alisema iwe ardhi ikawa, chochote utakachokisema usiku wa leo kwenye familia yako kinakwenda kutokea. Chochote utakachokisema usiku wa leo kwa ajili ya biashara yako kinakwenda kutokea. Chochote utakachokisema kwa ajili ya elimu yako kinakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa makini. Haujaja tu ili uwepo kanisani.
Amen.
Upo hapa ili uwe kazini.
Yes.
Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini sana.
Yes.
Na ndio maana nasema kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa yenye nguvu kupita wewe. Kupita wewe. Miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni. Angalia mataifa makubwa kukupita wewe. Angalia Mungu aliwachagua mataifa ambayo linaonekana kama taifa dogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao wanaonekana kama dhaifu.
Amen.
Watu ambao wanaonekana kama wasiofaa.
Amen.
Lakini Mungu aliwanyanyua.
Yes.
Kwa sababu mbele yao kuna mataifa yanayojiona yana nguvu.
Amen.
Kuna watu wanaojiona wao wana haki.
Yes.
Kuna watu wanaojiona wao wanaweza kuliko wewe.
Amen.
Anakuhakikishia 2026 hakuna atakayekuwa na nguvu mbele yako.
Amen.
Hakuna atakaye kushinda. Kila pahali utakapoenda utapita. Kila pahali unapotaka kwenda utavuka. Kila mahali unapotaka kwenda hakuna kizuizi katika jina la Yesu. Ninasema hakutakuwa na kizuizi kwako. Ninasema hakutakuwa na kizuizi kwako. Kwa Kumbuka haya ni maneno ya Mungu.
Yes.
Mungu anasema na hao wana wa Israeli. Sio kama Mungu hajui.
Amen. Yes.
Sio kama Mungu hajui adui zako wana uchumi mkubwa kuliko wewe.
Yes.
Sio kama Mungu hajui ya kuwa unatembelea magari yao.
Yes. Yes.
Sio kama Mungu hajui ya kuwa unasoma shule zao.
Yes.
Sio kama Mungu hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anajua kuna watu, lakini ili hao watu waondolewe mbele yako, lazima uwe tayari kusikia.
Amen. Amen.
Ndio maana sikia e Mtanzania, sikia e Israeli. Manake Israeli ilikuwa hataki kusikia, na ndio maana hakikisha 2026 hauwi mvivu wa kusikia kutoka kwa Bwana. Na ndio maana sema sikia, sio kama walikuwa hawamjui Mungu, wamezaliwa kwenye familia za dini, wamezaliwa kwenye koo za dini, wamezaliwa kwenye familia.
Amen. Yes. Yes.
Inawezekana kabisa umezaliwa kwenye familia ambazo zinamjua Mungu au zinafanya ibada, lakini hapa Mungu anasema sikia,
Amen. Yes.
kwa sababu kuna watu wanaweza wakawa wamekunyanyasa na ulokole wako.
Amen.
Kuna watu wanaweza wakawa wamekusumbua na upendo wako.
Amen.
Kuna watu wanaweza wakawa wamekutesa na upendo wako.
Amen.
Lakini ulifanya nini? Ulishindwa kuvuka mahali palipo wao. Ulishindwa kuvuka mipaka waliokuwekea. Ulishindwa kuvuka vizuizi walivyokuwekea. Usiku wa leo kwa maneno haya vimevunjika kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiku wa leo kwa neno hili lililotumwa na Bwana vimevunjika kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kila kizuizi kimevunjika kwako.
Yes.
Kila kizuizi kimevunjika kwako.
Yes.
Kila kizuizi kimevunjika kwako.
Yes.
Kila kisichotoka kwa Bwana kimevunjika kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu lazima uhakikishe vinakuachia njia.
Amen.
Sio kama Mungu hajui. Na Mungu alijua akina Danieli wametekwa, wanapelekwa kwa mfalme, mmiliki wa nchi, mtawala wa nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye maamuzi, uchinjwe au usichinjwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisimamia maneno yao ya Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yusufu ametekwa, ameuzwa utumwani, lakini anambishia mama mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angekuwa mpendo wa sasa au kijana wa sasa, utasikia hii kwenye ndoa hizi wa mama ndio wenye nguvu. Baba anashinda kazini, nitafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini alisimama sawa sawa. Alisema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Aliona anakoenda. Ndio maana mwanzo wako na kuonyesha unakoelekea.
Amen. Yes.
Bwana akupe kuona 2026 wewe ni nani?
Amen.
Bwana akupe kuona kiti chako cha 2026 katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Bwana akupatie kuona maisha ya watoto wako 2026 katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana akupatie kuona katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Ndio maana nilisema Daudi hakumuua Goliati kwa mbinu za vita alizozikuta kwa Sauli. Daudi hakumuondoa Goliati kwa mbinu za kivita alizoziona kwa kaka zake. Daudi alimuondoa Goliati kwa ule mwanzo wake alioutumia kule porini kuwaua simba na dubu. Ule mwanzo ndio uliompatia nguvu. Sauli aliposema wewe ni kijana tu, akasema jua mtumwa wako aliwaua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa leo atakuwa mmoja wao.
Amen.
Hakumuua kwa mbinu alizozikuta kwa Sauli, alimuondoa kwa mwanzo wake.
Yes. Yes.
Huo mwanzo wako wa leo una nguvu juu ya majini, una nguvu juu ya funga pepo, una nguvu juu ya funga majini, una nguvu juu ya waliolaani maisha yako, una nguvu juu ya wachawi.
Yes. Amen. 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 Amen.
Hakuna atakayekuzuia.
Yes.
Kama ambavyo Danieli alisimama akawa juu ya waganga na wachawi.
Yes.
2026 hakuna mganga wala mchawi atakayekuwa juu yako.
Yes. Amen. Amen.
Hakuna uganga wala uchawi utakaotawala biashara yako.
Amen. Yes.
Hakuna uganga wala uchawi utakaotawala ndoa yako.
Amen.
Inawafuta kwa jina la Yesu.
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 Amen.
Hawatavuka na wewe. Hawatavuka na wewe. Hawatavuka na wewe. Hawatavuka na wewe. Kwa jina la Yesu. Kuna kitu nakisikia hapo, simama. Kristo
Jesus.
Sasa kaparapakoria. Simama pale ulipo dasa kara.